Mpenzi mtazamaji wa KNTV, leo katika makala ya usanii na sanaa nimepata fursa kukutana naye Mbebaji Sasapala ndani ya boma lao la Mzee Nyerere Konde, ikiwa ni katika kitongoji cha 6 wadi ya Dabaso. Na bwana, karibu sana.
Asante sana. Kwa majina yangu kamili najulikana kama Athman Mohamed Ngana, nikiwa ni mtoto wa Mzee Nyerere wa Konde, mtoto wa nne. Mziki ninaojihusisha nao ni mziki wa kinyumbani ambao unaenda kwa jina Mwanzele, ambao ni mziki maarufu sana hapa Pwani na Kenya nzima kwa jumla.
Okay. Moto gani?
Changamoto ni nyingi sana. Hususan ukianza kuwa maarufu, basi kuna vitu ambavyo unapitia. Kitu cha kwanza, watu watakuwa ile kukutambua, alafu unajua hapa sasa mambo. Hizo ni changamoto, yani zinaingia automatic. Watu wakishaanza kujua mbebaji, mbebaji. Wengine wanakuja kutaka kupromote, lakini wengine ujue wanakuja nia zao ni za hata kukuangamiza.
Wana nia zao tofauti. Okay.
Usipokuwa makini unaangamia. Kwa hizo ndio changamoto.
Kwa
Alafu upande mwingine pia wasanii huwa tunapata shida sana. Kuna shida nyingi sana, hususan upande wa hawa viongozi wetu. Tuseme hao wasanii wa nyimbo za kitamaduni hizi za Mijikenda huwa yani zinachukuliwa tuseme yani ni vitu tu, yani vitu vya msimu, lakini ni vitu ambavyo yani si vitu ambavyo ni vitu ambavyo vinaweza kuchukuliwa vikawekwa vizuri vikahifadhiwa vizuri mpaka kikawa ni yani ni kitu ambacho kinaweza kufaidisha hata jamii nzima.
Ya kudumu.
Unaona? Kwa mfano mwanasiasa wakati anatafuta kura atakuja kwa wale wasanii wa nyimbo za Kimijikenda, ndio ambao wanaenda kwa majukwaa wakiimba. Utakuta wamama wamevaa, mtu atashinda siku nzima anazunguka na mwanasiasa, lakini wakati akipata sasa hutamuona tena yule mwanasiasa, hatakuja kwako tena, itakuwa ndio basi.
Katika hiyo hiyo hali, safari hiyo hiyo ni faida gani ambayo umepata so far ambayo unaweza ukasema mimi kitu fulani nimeachieve kwa sababu ya usanii?
Faida nilizopata ni nyingi, ila tu nikigusia vitu baadhi ni kwamba hata watoto wangu mimi nasomesha watoto wangu kupitia mziki.
Okay.
Sijaajiriwa kazi na mtu, ila najitegemea mimi mwenyewe kupitia usanii. Hata ukiangalia hapa nyuma pia mjengo.
Mjengo.
Niko na mifugo pia, maanake hivyo hivyo ni msanii lakini pia ni mkulima mfugaji pia.
Mm. Mm.
Nafuga, niko na mbuzi.
Mm. Okay.
Very soon nitakuwa niko na ng'ombe pia kupitia usanii.
Mm. Au sio? Kwa wale ambao pengine huwa wanakuangalia kama role model, unawaambiaje yani?
Cha msingi ni kwamba wale ambao wako nyuma, kujituma ndio siri ya mafanikio.
Mm.
Vile unavyoona umefanya watu wakakusifu, jichukulie kama ambaye hujafanya chochote. Yaani taka kufanya, kuwa na ule uchu wa kutaka kufanya zaidi ya pale.
Mm.
Huko ndio kuendelea. Lakini usitengeze kitu watu wakasifu alafu ukatengeza kitu chengine kikawa kinaenda chini.
Mm.
Hapo utakuwa ni kama ambaye, yani utakuwa hupandi, utakuwa unashuka.
Mm.
Kwa hivyo siri ni kujituma. Na mwanamuziki vile vile, kama wewe ni msanii, lazima uwe utakuwa social na watu hivi.
Mm.
Lakini usiwe ni mtu wa kupenda vurugu vurugu vile. Hiyo haitakupenda.
Bwana Mbebaji, kufikia sasa hivi wewe uko na chawa wako.
Naam. Chawa, yani chawa kivipi yani?
Chawa ni wale watu ambao wanakuandama, si kwamba eti kwa sababu yani kabla hujaanza usanii hukuwa nao, lakini sasa hivi ushaanza kuwa maarufu na kutoa na kufuatafuata, yani wengine wana kama security, ma bodyguard, wengine ni wale sasa tunasema ni vibaraka yani. Eh?
Oh, maanake mimi nikisikia chawa najua ni wale pengine wa nywele wale, mtu anaingia ingiliwa na chawa ama wa kuku.
Wadu wa nywele. Ah.
Basi ningekwambia nishapiga dumu hao kitambo. Na nikamaliza, lakini umenieleza kitu cha kueleweka. Kusema kweli, watu kama wale wangu binafsi mimi sina.
Okay.
Ila tu wakati kwa kile kikundi chetu, wakati tunaenda tunafanya performance, lazima watu wale wawe wako.
Ah.
Maanake watu wengine watakuja pale, utadhani kwamba hao ni watu wamekuja kukusupport, lakini wengine wamekuja wako na nia zao.
Mm.
Wengine nia zao sio nzuri.
Mm.
Unaweza kwenda mahali wakati wakaanza kukuzushia vurugu.
Mm.
Pengine unaimba vizuri, watu wanakuja na wanakuja pale, mwingine anakuja pale anataka kupiga chupa, vitu kama hivyo.
Eh, eh, eh.
Maanake kule tunako perform ni sehemu tofauti tofauti tu, tunaenda maharusini, kwenye hizi parties, hizi wedding parties tunakuja tunapiga, na hata kwenye hizi vilabu, hata mangweni pia.
Eh. Eh. Eh.
Mangweni nikisema vilabu, kuna zile za ni
Eh. Klasi alafu kuna hizi za mtaani.
yeah, hizi za mitaani zile mangwe pia tunaenda.
Mm. Ah.
Sasa mtu anaweza kuja hapo, unafikiria huyu ni shabiki wangu anakuja kucheza, kumbe pale yuko na target zake, anaweza hata kukuchoma kisu.
Eh. Mm.
Kwa hivyo kwa ile kikundi chetu tuko nao watu wale, ni security tuko nao.
Okay. Okay. Na kuna wengi huwa kuna ile dhana ya kwamba Mwanzele ni mziki ambao huwa unatumika sana sana kwenye kama msibani hivi, yaani matangani, mtu akifa nini, sasa ndo nyimbo ambazo zinapigwa pale. Hii ni kweli ama wewe kulingana na mtazamo wako unaonelea vipi?
Wale watu wakiongea vile sijakataa, kwa sababu hapo zamani mwanzo wale wazee wetu wakianza walikuwa zile nyimbo, hizi nyimbo za Mwanzele zilikuwa zinachezwa kwenye matanga, kwenye misiba, hizo sherehe sherehe zile za misiba misiba, lakini ilikuwa ni part ya kufanya introduction ya huu wimbo, unaona.
Okay. Ah. Mm. Okay. Mm.
Lakini sasa tuliposhika sisi tukaona wimbo ni wimbo na unaweza kuimba mahali popote, inategemea na ile theme ambayo umetunga ule wimbo.
Mm. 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 Ah. Mm.
Kama ni wa msiba utaimba kwenye msiba, kama ni wa harusi utaimba kwenye harusi, wa birthday party utaimba kwenye birthday party.
Wa majonzi. Mm. Mm. Mm.
Hivi unavyotuona sisi tu tunaalikwa sherehe tofauti tofauti, kwenye msiba tunaenda, kwenye harusi tunaenda, birthday parties tunaenda kama kawaida.
Mm. Mm.
Hata mtu kala zangi zwalwembeni sio hunaenda.
Mm.
Borofi yetu.
Sasa kuna ile mziki kuna vile mnavyochukulia kama ulivyosema kwamba inategemea na timu ya ile ngoma. Wataka kuniambia kwamba unaweza kupiga Mwanzele kanisani?
Kanisani unaweza kupiga Mwanzele tena vizuri sana, bora ujumbe. Ujumbe kama ni wa Mungu, ule wimbo unastahili kuimba mahali popote.
Mm. Mm.
Ile wajua Mwanzele ni mtindo, kama vile bango, kama vile bango style, yani tuseme style, mtindo.
Ni kama beat yani. Mm.
Kama vile bango ama hizi reggae, ndombolo.
Mm. Mm.
Si unasikia kuna ndombolo ya Yesu na reggae ya Yesu?
Mm.
Kwa nini kusiwe na Mwanzele wa Yesu?
Lakini
Hiyo ni style.
kwa hiyo tuseme siku zijazo tutazamie kwamba kutakuwa na Mwanzele kanisani.
Hata kunako wengine tayari washaanza kupiga Mwanzele kanisani.
Mm.
Wanatunga zile nyimbo zinaimbwa, unasikia hii rhythm ni ya Mwanzele.
Mm. Beat ni ya Mwanzele. Mm.
Isipokuwa watapiga na zile, watatumia vile vifaa, watatumia pengine zile ile ndema watatumia moja.
Mm.
Hawatapiga zile mbili kama vile tunavyogonga sisi.
Ah.
Sisi tunaita kudinganya, tunavyozidinganya sisi.
Mm. Ah. Eh.
Wale wanazigonga ile nge nge ama ngenge ngenge ngenge.
Eh.
Sasa ngenge naweza kuchanganya mimi hapo ikalia Mwanzele, lakini kule nagongwa moja moja, wakizipata mbili Mwanzele.
Eh. Mm. Alafu kuna swala lingine ambao sana sana wasanii wa Mwanzele mna kule kugoana, yani kuingiliana kimaisha. Kwa mfano una bifu fulani na mtu fulani, baada ya kudili na yeye yani face to face, unakaa mahali unatulia, unatengeza mistari, afu unaingia studio unaachilia kibao cha kumkashifu huyo.
Hizo staili ziko kila mahali, si Mwanzele peke yake. Hata ukienda kule kwa kina Tupac pia walikuwa wako na bifu zao. Kwa hivyo zile bifu zina mtu instead ya kukutana wachapane mangumi, hapana. Tusema hapa tunatandikana kimistari.
Mm.
Unapiga kibao chako na mimi nasikiza ile mistari yako, amesema hivi. Ameimba chongo, mimi naimba kengeza.
Au sio?
Ushaona?
Mm. Unalipiza design hiyo.
Hivyo hivyo tu.
Alafu sasa upande wao matusi sasa. Wewe unaona kwamba Mwanzele unaweza sikizwa na mtu wa umri wowote yani. Kuanzia mtoto mdogo mpaka mzee. Kwa mfano umekaa sebuleni, wewe, babako mzazi, mamako, watoto wako wako pale yani. Mtu anaweza kuwa comfortable kabisa kwamba asikize ile ngoma bila kuona wacha nirukishe mahali fulani kwa sababu kuna
Tena Mwanzele ni wimbo ambao ni wimbo mwingine mtamu sana. Na ukikaa ukisikiza vizuri ni wimbo ambao uko na mafunzo pale ndani. Yaani sisi waimbaji wa Mwanzele hatuna ile tabia ya kwamba tutaenda yani tunajimbia vitu tu hivi ambavyo vitu ambavyo havina maadili kwa jamii. Hapana, tunaangalia timu za kuimba. Kwa mfano, mtu unaweza kukaa, mimi kibinafsi naweza kukaa nikaangalia kuna kitu gani kina affect jamii yetu. Okay, pengine njaa ama watoto hawataki kwenda shule. Natunga wimbo ambao unahusiana na ile hali ambayo inakaa pale kijijini. Ili mtu akipata fursa nzuri kukaa kusikiza kwa makini ule wimbo, huo unaweza kumpa mafunzo mpaka kama kuna kitu kibaya anakifanya akaacha.
Banyote. Yeye anajiita Binihare Junior. Alikuwa msanii mwenzako, lakini sasa hivi nafikiri mko pamoja. Kuna madai fulani alikuwa anatoa yeye. Na nadhani pia wewe ulishasikia. Una lipi la kusema kuhusu madai?
Yale madai ambayo alisema, kusema kweli si madai yani ya ukweli, ila kuna vitu wajua siku zote yani mwenye kuongea yani mwanzo huonekana yuko na ukweli, lakini akija yule kujitetea, yule wa pili wake hujitetea na ule ukweli hutokezea pale, huonekana pale ulipo.
Ukweli.
Unaona? Yeye nafikiri alikuja kwa vyombo vya hivi social media, akaja nikamwona akiongea anasema kwamba alikuwa yeye ana beef huku na nini, sijui kuletewa mambo ya nini, yani sikumuelewa vizuri, lakini cha msingi ni kwamba wajua wakati kikundi kama kimeanza na kinaendelea na watu washaanza kuona mafanikio, watu wengine huingia pale ndani ukadhani kwamba wale ni marafiki, kumbe ni maadui. Sasa shida ambayo ilitokelezea pale ni kwamba kuna wale watu ambao waliingia pale ndani wakaanza kutia tia maneno, wale wanaofanya hivi, wanaofanyia hivi, wanaofanyia hivi. Wajua siku zote mtoto akizaliwa kuna stages huwa anaenda.
Yeah.
Hata azaliwa na akaanza kusimama tayari kutembea, mimi nataka sima, nataka hiki. No. Kuna vile analelewa pole pole. Sasa kule ile hali ya kukuza mtoto, yani kumlea mtoto ili afikie ile stage unayotaka. Wengine wale ambao utafikiri utadhani ni marafiki zako, kumbe ni maadui zako, wanakupeleka mahali pabaya. Watakuja watakwambia, wataanza kuingiza maneno pale sasa.
Ule fulani wewe unashikana fulani, wewe nao unaweza kufanya hiki, kwa nini unashikana yule? Una sasa hiyo ndio hali ambayo ilitokezea kule, unaona, yaani chocha za watu wakachochea mpaka yule kijana kajitoa. Si okay, alipojitoa basi tukamwambia hatuna la zaidi, ama hatuwezi kukulazimisha ubaki hapa, madamu wewe mwenyewe ushaamua kwenda wa imani, roho safi yani, wewe nenda.
Mm. Lazima. Mm.
Lakini hatukuwa na beef naye yule kijana. Hata sasa mimi sina beef naye, upigiana simu tukaongea, pengine yuko na kazi, maanake mimi nimekuwa producer wake.
Mm. Mm.
Hata zile nyimbo ambazo kidogo yani ukisikiza hivi ziko ni nimekuwa nikimsaidia mimi studio, unaona, na mrekodi mimi, maanake wajua mtoto ni mtoto kivyovyote vile, mtoto ni mtoto.
Okay. Okay. Okay.
Kuna vile utaimba wimbo lakini utaenda kusikizisha mwingine ambaye amekupita kiujuzi, atakwambia hapa ungefanya hivi, ungefanya hivi, ingekuwa bora zaidi. Sasa zile nyimbo za kwanza ambazo kidogo ukisikiza hivi ziko poa, ni zile nyimbo nimemrekodi mimi na nimemsaidia
Kwa hiyo sasa wewe ni msanii tena ni producer.
kabisa.
Ndio.
Mimi ni msanii tena ni producer, nakaa kwenye mashine natengeneza mimi sana sana nyimbo zangu wanajirekodi mwenyewe.
Mm. Biti. Okay. Sasa mimi nataka tupatie kionjo.
Hamna shida hapo.
Tena chagua kile kibao ambacho unajua kabisa hiki ukikiachilia lazima kitayumbisha.
Hapa umefika hapa, mbona jikoni tena?
Twende nalo. Twende nalo, sema sasa kuna vifaa vipo.
Vifaa viko, na hata kama vingekuwa vipo ningepiga peke yangu, haiwezekani.
Hainge sound.
Ningeonga mmoja ingerudi ile ya kanisani. Ushaona mwa?
Sawa.
Okay. Wacha nikupigie kibao kimoja ambacho kwa sasa ni maarufu sana. Na wakati tukienda kwa show huwa watu wengi sana wanaitisha huu wimbo. Unaitwa Mlamba.
Okay.
Nanena na uwe mulambeza kwenda malani dede kwa makungurwe, uchenda pigwa panda undarira wambeze we mulamba, undakala kuvimanya makungurwe bendo aivya kukwe. Nena na uwe mulambeza kwenda maranejo kwa makungurwe, uchenda pigwa panda undarira wambeze we mulamba, undakala kuvimanya makungurwe bendo aivya kukwe. Hiyo ni chorus hiyo.
Au sio? Kwa hivyo timu ya hiyo wimbo nini? Maanake kila wimbo una maana nyuma yake.
Ndio.
Eh?
Huu ni wimbo ambao unafundisha tu maadili mema. Kwa mfano, mtu anaweza kuwa yuko na rafiki yake, lakini yule mtu anamfanya ni rafiki, amemshika, yani ameshikana naye tu, anang'ang'ana naye, huyu ni rafiki yangu, hatuwezi kuachana. Lakini zile tabia za yule mtu ni tabia mbaya ama tabia mbovu.
Mm.
Sasa siku ataenda kufanya uhalifu na wewe ni rafiki yako, kama ni askari wamekuja pale, ujue akishikwa yeye alikuwa na nani?
Yeah. Utashikwa nyuma.
Alikuwa na Charo ama alikuwa na Katana ama alikuwa na Karisa.
Na fulani.
Karisa pia utaenda ndani. Sasa wewe ndio Mlamba, unaenda kufanya nini kule?
Mm.
Na wale ni makunguru.
Makunguru.
Sasa si kunguru hata yule ndege, ni yule rafiki mbaya. Sasa umeenda kushikana naye, ameenda kuiba, mmeshikwa pamoja na askari nyote ndani.
Mm. Mm.
Ndio hapo sasa.
Safi sana. Pengine kwa muda huu unaofuata yani, ama hii hali ambayo tuko sahi, unajua kabla kuja hili janga la COVID, show ilikuwa zinafanyika usiku, na sasa hivi hakuna baa ikifika saa 1 huwa zishafungwa.
Saa moja.
Show vipi zinaendaje sasa?
Kwa sasa tumefunga, sisi ni watu wa kuheshimu sheria za nchi na hatutaki kuvutana na serikali.
Mhm. Mhm.
Madamu serikali imesema baa zifungwe mapema, basi sisi pia tumesitisha show zetu. Manake hatutaki ile uende ukapige show alafu askari wanaingia mnaanza kufukuzana, si hatupendi.
Okay. Kwa hiyo sasa hivi mziki ni mtu labda anunue CD ama inakwenda kwenda vipi?
Mziki, ukitaka mziki sasa unaingia kwenye channel zetu. Tuko na channel kwa YouTube na pia tuko na channel za kwenye Mdundo tunaweka nyimbo zetu.
Okay.
Kwa mfano mimi nyimbo zangu ziko kwa Mdundo. Sasa hii ukienda kwa YouTube utazipata pia kule.
YouTube watumie channel gani? Manake hapo ni uwanja kwamba unajinadi hapo.
Okay.
Unajinadi.
Ukienda kule kwa YouTube utazipata kwa Nyerere Konde Music. Unaona Mwanzele, Nyerere Konde Mwanzele Music. Utazipata huko, unaingia, unatafuta, unapata vibao kule, ukipenda kudownload una download, like, subscribe, hivyo hivyo tu.
Mhm. Na pengine video mmeshoot labda
Video, kuna video nimeshoot sasa hii
editing.
kwa edit.
Okay. Vizuri. Sasa hiyo sasa ni ya jumuiya. Tuseme wewe kama wewe personal, Kuna ngoma ambazo unazipiga kama solo artist apart from ile familia ya Mzee Nyerere Konde. Kuna yani ni vibao vingapi so far ambao ushakaa?
Mi sahii niko na vibao zaidi ya 100 ambavyo nimevifanya, yani nimevitengeneza, nimeimba, fanya editing, kila kitu ziko sawa.
Wa?
Na release moja baada ingine.
Baada nyingine. Okay. Hiyo ni vizuri. Kwenye hizi bash ambazo watu wanasema kwamba ulivyotanguliza kusema kwamba kama ni birthday ama kama ni nini, mtu anaweza kuwaita akaja mkafanya hizo shughuli. Mtu akitaka kuwapata yani atatumia njia gani?
Okay, nyimbo namba zetu pia huwa ziko kwenye mtandao. Ukitafuta nyimbo zangu utazipata kwenye channel ya Mdundo, huko ni Mbebaji Mwanzele, Mwanzele Art Music. Unazipata huko kwa Mdundo, utazipata, utasikia nyimbo zangu. Namba yangu pia niko na ile namba ambayo huwa naitumia sana.
Pengine mtu anataka kuwasiliana na wewe apart from Facebook, Instagram.
Nambari yangu ya simu ni 07 40 89 20 57.
Okay.
Hapo utanipata.
Sawa, kabla hatujafunga kuna kibao hiyo ngoma, yani huo wimbo uliuimba ukiwa unakashifu vitendo vya hawa wanaojiita waombezi ambao kimtazamo wako sijui mlikosana nini hao jamaa. Lakini hebu tupigie kwanza hiyo.
Kabla nikupigie, acha nikuelezee kitu kidogo. Wajua hii dunia imejaa mambo mengi sana. Watu wengine watakuja tu kama ilivyoandikwa kwenye vitabu vya Mungu. Wengine watakuja watatoa ishara na mifano ili wapate kuwapoteza hata yamkini walio wateule. Unaona? Sasa ni vitu ambavyo vinafanyika kwa sasa ukiangalia. Sasa kuna story ambayo ilifanyika, ilinipitia mimi mwenyewe. Ndio nikaona sasa mimi sina nguvu ya kupigana na mtu, ila nitatumia maneno na ule uwezo wa akili yangu pale itakaponifikishia, alafu ujumbe utapitia kwa kila mtu.
Ndio.
Unaona?
Kwa hiyo ni personal experience hiyo.
Ya, ni kitu ambayo ilinipitia katika maisha yangu.
Hebu tupe kibao hapo.
Okay. Kukisoma dengene anangwe ae aye tavisho sina utu. Nona ngola ngola wanangwe ae. Hii ni nyimbo ya mdundo, lakini mimi nishaanzia huko nikipiga zile nyimbo za Kigiriama, lakini za midundo nishaanzia huko.
Okay.
Mwanzo nilikuwa nikipiga rapping kabisa hizi za Kiswahili, Bongo Flava nilikuwa nazipiga zile.
Okay.
Alafu nikaja nikaona huku wabongo bana wanatutatiza, wazungu wanao Kiswahili kingi, sisi Kiswahili chetu ni kile cha kuotea otea. Basi ikabidi sasa mimi nirudi nyumbani ni mara ile ile.
Yeah. Yeah.
Kaanza kupiga na midundo mwanzo, hii midundo ya Kigiriama ndio. Ukisoma dengene anangwe ae aye tavijo sina utu. Inona ngola ngola wanangwe ae. Ngoma neno we a dotigwe. Sakala kilala sina utsinzizi na kwambira. Mchangu wa ukana sababu kane. Kuna umbwa kawadini za kileluye. Kila mandongira manavoyera kuzia uombeze. Mchangu makimuga luzalawe. Muno mwangu nyumbani josenzi dini mbirie. Baba ni muzomba, mama ni muleluya. Ane umasho naje. Kushona wa ukawe zinofuna laga. Ni kitambo nimesahau.
Mpenzi mtazamaji wa KNTV, tumefika tamati ya kipindi chetu cha leo, Msanii na Sanaa. Leo ikiwa nimemtembelea huyu bwana mbebaji Sasapala
Original.
the original kama anavyosema mwenyewe. Mimi tu niseme labda umpe support nyimbo zake kama alivyosema ziko kwa Mdundo, ana YouTube channel kama alivyosema. Tujengane, yani wasanii wa kizazi kipya kuna wanapata support. Hawa wa kienyeji ama ngoma za kitamaduni pia lazima na utoa support vile vile. Tutashukuru sana na pia yeye atafurahikia ikiona kwamba kule nako views zinaendelea kupanda na nyimbo zake zinaendelea kudownloadiwa na yeye wanasaidika kimaisha. Isiwe tunasema muziki, usanii haulipi nini, lakini sisi wenyewe ndo tunachangia kwa njia moja ama nyingine. Mimi yangu ni hayo. Nimekuwa mtangazaji wako Bwana Simba. Asante sana.